Wilaya ya Kahama Festo Kiswaga ameipongeza Tume ya Madini ya Mkoa wa Kimadini Kahama kwa kutatua migogoro inayojitokeza kati ya wamiliki wa leseni na wenye mashamba na kusema kwamba migogoro hiyo kwa sasa haipo. Mkuu wa wilaya ameyasema hayo alipofanya ziara ya kutembelea katika mgodi wa Tambalale uliopo wilayani Kahama na kuongea na wachimbaji wadogo wadogo waliopo katika mgodi huo.
Niombe tu wenzetu wa madini ambao wanafanya kazi nzuri sana Kahama waendelee kuwasaidia wachimbaji wadogo, lakini pia wamiliki wa mashamba. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Doto Biteko ambaye ndio waziri wetu wa madini kwa kazi kubwa anaifanya kuhakikisha kwamba hata sehemu inafikia mahala ananyang'anya leseni za viongozi au za watu ambao wana pesa nyingi na makampuni makubwa na kuwapa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo kazi yetu ni kusimamia ili kwamba wachimbaji wadogo mazingira yao yawe salama. Lakini
Naye afisa madini wa mkoa wa Kimadini Kahama Jeremia Kihango akawakumbusha wamiliki wa leseni hizo sheria zinazotakiwa kufuata katika leseni wanazozimiliki.
Kwa upande wa sheria, ningeomba niwakumbushe wamiliki wa leseni, ni jukumu lenu kuhakikisha shughuli zote zinazofanyika humu ndani zinafuata taratibu, na ndio maana mtu anapochimba kwenye leseni yako kuna pasenti unapata. Sasa ile pasenti unapata ya nini? Ni pamoja na kusimamia mambo yote yaliyomo humo ndani. Kwa hiyo inapoonekana document haziko sawa sawa, siku utakuja kuomba kurenew leseni yako, tutakukatalia. Lakini ikionekana imezidi mpaka na utoroshaji unafanyika kwenye leseni yako, itafika tutaifuta hiyo leseni, tutawapa watu wengine. Hilo lipo kabisa kwenye sheria na liko wazi. Kwa hiyo tuwakumbushe. Sasa hivi tumewabana tu hawa wengine, lakini na nyie hamko salama.
Wachimbaji wadogo wadogo hao walijitokeza na kumpongeza mkuu wa wilaya pamoja na afisa madini wa mkoa wa Kimadini Kahama kwa kuwa karibu na kuwatatulia changamoto zinapojitokeza katika shughuli zao.
Katika kututembelea kwa leo kuna badiliko tutaliona. Mara ya kwanza mimi nilikuwa nimeshaingiwa na pressure. Nikasema sasa mkuu wangu wa wilaya anakuja leo tena anaanza kukamata watu wetu, inakuwaje? Lakini nikagundua kumbe wewe ni baba mwenye huruma, ulikuwa unatuonesha njia mbili mara mbili. Niliwauliza ni nne, mkasema naelewa. Alafu tena unaniandikia manyanga. Mzee, nakushukuru sana kwa hili. Jamani, uongo kweli? Mkuu wa wilaya huko vizuri. Nimshukuru afisa madini wetu pamoja na maafisa madini wengine wote, jinsi gani tunapokuwa tumepatwa na matatizo za changamoto katika milima yetu wanatusaidia sana kwa 90%. Mimi sina doubt yoyote upande wa maafisa madini.
Nikiripoti kutoka Tambalale wilayani Kahama, mimi ni Jonas wa Mohab TV.